Hivi kweli mtoto niliyemlea mwenyewe kwa mikono yangu miwili, ulikuwa mdogo, hujui baba wala mama. Niliamini ya kwamba utakuja kuwa mkombozi wangu na utakuwa mwanangu pekee. Kumbe nilikuwa najidanganya. Kumbe mawazo yangu si ya kweli, najidanganya. Kai, wewe kunifanyia mimi hayo Kai, unanifukuza mimi kama mbwa. Mume wangu, uliondoka, ulikuwa una amani. Umenikabidhi Kai, ukaniambia nimlee, niendelee kuishi naye kama nilivyoishi naye mwanzo. Lakini mbona yeye kanibadilikia? Lakini mbona yeye sio?
Mjane.
Dunia, mbona dunia haina huruma jamani? Huruma kwa wajane. Huruma iko wapi kwa wajane? Huruma iko wapi kwa masikini tusiokuwa na uwezo, wanyonge?
Ila kuna swala moja tutapingana, naona haliko sawa sawa, ili swala la kuuza rasilimali. Unajua rasilimali tukishauza tunakuwa hatujajenga, bali tumebomoa. Tuna shamba kubwa tu na hii nyumba, na uhakika hii nyumba atakapokuwa nayo Kai, na ndio mlisi pekee, atatumia yeye, watatumia na watoto wake ambao mimi watakuwa ni wajukuu wangu, na mpaka vilembo watakuja watatumia, watanufaika kwa hii nyumba. Lakini tukisema tuuze, tutakuwa bado hatujawatendea haki. Mimi kwa hilo siafiki. Tutatafuta namna nyingine ya Kai tu kumsaidia ili apate kazi, hizi rasilimali zisiuzwe.
Basi sawa mume wangu, mimi nilikuwa nimezungumza hivyo, ila sio kwa ubaya, kwa sababu ndo nilikuona kama ni mtazamo wangu. Pole mume wangu, pole.
Asante. Asante mke wangu.
Vipi, umetulia? Uko sawa?
Nipo sawa. Hebu kalete dawa zangu nipate kumeza.
Mume wangu, huwezi kumeza dawa sasa hivi, bado hujakula. Kwa maana hiyo, naomba kwanza kidogo ufanye subira. Ngoja nikuandalie chochote kitu. Ukishakula afu ndo utameza dawa.
Sawa. Basi kaniandalie chakula. Kafanya maandalizi.
Basi sawa mume wangu. Pole.
Asante.
Basi sawa mume wangu, usijali. Nakupenda mume wangu.
Asante. Asante.
Kai mwanangu, mimi hali yangu sio nzuri, hivyo basi naomba umsikilize sana mama yako, uishi naye vizuri. Muda wowote naweza kufa. Mama Kai,
Abe mme wangu.
wewe ndio tegemeo langu, ndio tegemeo la mwanangu. Baada ya kufa mama yake Kai, nilikuwa na nilijua utamlea Kai. Basi umlee vizuri, usimtupe. Nina imani atakusaidia sana. Huyu ndio atakuwa tegemeo lako. Mimi muda wowote naweza nikafa. Muishi kwa upendo.
Baba, maneno gani hayo unazungumza babangu? Hupaswi kukata tamaa kirahisi rahisi hivyo. Maana mi naamini hii ni changamoto tu, na inawezekana Mwenyezi Mungu anatupa mtihani huu ili atupime imani zetu. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa, na pia kuugua sio kutangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nakuomba babangu, usikate tamaa, naomba tuwe na imani. Hata mi pia binafsi nina imani kuwa Mwenyezi Mungu atashusha neema zake na afya yako itatengemaa insha Allah.
Mme wangu, sasa ni maneno gani hayo unamwambia mtoto? Kai kweli ni mkubwa, lakini sio mkubwa kwenye mambo kama haya mme wangu. Hauoni kwamba tunamtia mtoto wasiwasi? Hata na wewe mme wangu hupaswi kukata tamaa. Mme wangu, kuugua sio kufa. Haya ni maradhi tu yamekupata, lakini utapona mme wangu, usikate tamaa. Hatutakiwi kukata tamaa kwa sababu neema za Mungu ziko nyingi.
Na mke wangu, mimi siwezi kupona, mimi nakufa. Nakusihi, kitokea nimetangulia mbele ya haki, mlee sana Kai, mtunze Kai, mtunze Kai, atakusaidia.
Sawa mme wangu, mimi nimekuelewa.
Mume wangu, haya ni maradhi tu, hauwezi kufa. Na pia hatupaswi kukata tamaa. Ila mimi ulioniambia nimekuelewa mume wangu, na kuahidi nitalitekeleza. Mume wangu, naomba nisubiri, nakuja, natoka kidogo, narudi muda sio mrefu.
Na anga za mbali na tafakari jinsi hii dunia inanyelemewa. Chango langu la nyongorota, la nyongorota. Aiwe Mungu Baba, ni wapi nilikosea?
Shemeji, mimi leo nimekuja, ila nimekuja tofauti sana na siku nyingine ninavyokuja. Nimekuwa nikimuuguza mume wangu kwa muda mrefu sana, ila kwa hali aliyokuwa nayo leo, kwa kweli ni tofauti sana. Mume wangu amezidiwa. Mume wangu amekuwa na hali mbaya sana, na nimejaribu kutafakari nione ni jinsi gani nitaweza kumsaidia. Nimeshindwa. Ndio maana nikaona ngoja nije kwako shemeji. Wewe ni mwanaume, isitoshe wewe ndo mkubwa wa familia. Ndio maana nikachukua hatua hii shemeji yangu, nije nikueleze hili. Mdogo wako hali yake ni mbaya. Shemeji, ninakuomba, hebu tufanye maarifa yoyote, nipe mawazo au fikra yoyote, ili tujue ni jinsi gani tutaweza kumsaidia mume wangu. Mume wangu anaumwa sana na hali yake mimi inaniumiza. Kumbuka yule mimi ni mume wangu, anavyougua yeye, mimi naugua mara tatu yake. Yaani siku zote muuguzaji ndo anaumia zaidi kuliko anayeugua. Nimeshindwa. Shemeji, nimekuja, hebu niambie neno moja tu, nishauri tufanyeje ili tuweze kumuokoa mume wangu. Tufanye maarifa yoyote angalau tumpeleke hospitali.
Shemeji yangu unaloongea ni sahihi, lakini pesa nyingi tushawekeza, pesa nyingi tushatumia kutokana na matibabu ya mdogo wangu. Kuanzia hospitali imeshindikana, waganga kienyeji wamechinjwa kuku, wamechinjwa mbuzi, wamechinjwa kondoo. Duka lile la mdogo wangu kule sasa hivi imebakia fremu tupu, hamna kitu. Pesa yote tumewekeza kwa ndugu yangu. Shemeji yangu, sisi kama familia, kutokana na matibabu na ugonjwa wa huyu mumeo ambaye mimi ni ndugu yangu, sisi upande wetu tumeinua mikono, hatuna kitu. Tunangojea shani ya Mwenyezi Mungu nini kitakachofuata.
Na anga za mbali na tafakari jinsi hii dunia inanyelemewa.
Shemeji, ni kweli wewe ndugu yako, ila kumbuka mimi ni mume wangu, na yule kumbuka ni mwanadamu. Mimi sipaswi kumkatia tamaa. Yule sio mbuzi useme tutammalizia kumchinja tumnywe mchuzi. Ni mwanadamu, alafu ni mume wangu, nampenda sana. Naumia sana kusikia maneno kama haya. Shemeji, mimi kukufuata hapa sio kwamba sina maamuzi. Nakufuata kwa sababu wewe ndio mkubwa wa familia. Nakuomba sema neno, sema neno moja.
Nimuokoe mume wangu kwenye hali alionayo. Bado namhitaji. Mume wangu nampenda, bado namhitaji. Mume wangu mimi ndo kila kitu kwangu.
Shemegi yangu upo sahihi. Hata mimi nafsi roho yangu inauma kuliko kidonda. Lakini haya mambo sasa sisi upande wetu tumeinua mikono.
Ni mama, nimeamini shida haina adabu. Maana hivi vitu ni vya thamani sana. Unataka kuniambia mama umelizika kabisa?
Nifanyeje mwanangu? Ndio hivyo Waswahili wanasema kimfaacho mtu chake. Ndio maana nimeangalia humo ndani, ndio nikaona hichi kitakachonifaa mimi. Yaani sina kingine cha haraka. Kwa hivyo kama unanistiri, nistiri tu nikamuokoe mume wangu. Hivi vitu havina thamani ya mume wangu. Kweli vyenyewe ni vya thamani, lakini thamani yake haifiki kuwa ya mume wangu.
Sawa mama, mimi nikuahidi kitu kwamba hivi vitu mimi nitavitunza na pesa nitakupa. Lakini kama utaipata pesa yangu kwa wakati, wewe irudishe, mimi vitu vyako nitakurudishia. Maana mimi naona hivi vitu vina thamani ya kiasi gani, maana kuna silver imejaa, gold ndo kama hii. Mama, nakuwekea vitu vyako na kutunzia.
Na nitashukuru sana kama utanifanyia hivyo, kwa sababu utakuwa umeniokoa pakubwa. Na Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Ya Mungu mengi, huenda nikapata muda wowote nikakuletea mwanangu.
Mama usijali. Sawa mama, basi mimi ngoja nikakuchukulie.
Sawa.
Oh, si ile ile.
Haina shida.
Haya mpendwa, nakuja. Baby.
Vipi, kuna unafuu kidogo umepata?
Mwanangu Kai, hali yangu bado, mi bado naumwa, na si ajabu nikatangulia mbele yake, na si ajabu nikatangulia mbele yake, ila tu mwanangu, kuwa mvumilivu.
Sio kweli bwana baba, huwezi kutangulia mbele ya haki. Mimi najua babangu, wewe bado una umri mrefu wa kuishi. Sasa inakuwaje leo hii unaambia unagaa dunia? Hiyo haiwezekani baba bwana. Kwani wewe ukumbuke ulivyokuwa unaniambia? Jasiri aache asili. Baba. Mwanaume lazima ukaze kama simba. Usiruhusu machozi yadondoke mbele yako. Unalia ndani kwa ndani. Babangu huwezi kufa bwana. Mimi naamini utaishi miaka 100. Baba, mimi najua unanitania. Sio kweli. Nakuaminia babangu, sisi bado nitaishi, nitakuona paka ukizeeka, mvi zikizidi zaidi ya hapo. Kwa baba, mimi ndo hayo tu. Mimi nataka upumzike, tumsubiri mama arudi, usiku tupate wote dina kama kawaida. Au unasemaje babangu? Eti mwamba mamba vipi hapo? Baba.
Shemeji, mimi nimerudi tena kwa sababu mwanzo changamoto ilikuwa ni fedha, lakini siku zote Mwenyezi Mungu ametufundisha. Mwenyezi Mungu akasema la taknitu min rahmatillah, kwamba msikate tamaa juu ya neema za Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu ziwazi. Na pia tena tukaambiwa kwamba penye nia pana njia. Madhali mimi nilikuwa nina nia, basi Mwenyezi Mungu akanifungulia njia zote zikawa za kheri. Mimi nimetoka hapa na nia yangu nzuri, Mwenyezi Mungu akanipa njia, nikakumbuka kwamba kule ndani nina mali zenye thamani, nina mkufu wangu wa dhahabu, nina hereni zangu za dhahabu. Nikaona sina budi niweze kuvitoa kwa sababu vyenyewe ni vya thamani, lakini havina thamani ya kumzidi mume wangu. Hivyo nimefika nikavichukua, nimeenda nimeviuza. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeshapata hela. Kwa hiyo nimekuja na hela. Licha ya kuipata hiyo hela, bado pia nitakuwa mtovu wa nidhamu kama ningenyanyuka tu na kumchukua mume wangu kumpeleka hospitali, kwa sababu sijashindwa. Ila bado nawapa nafasi yenu, kwa sababu mimi nitabaki mke kama mke na ndugu mtabaki kama ndugu. Nimerudi tena kwa awamu nyingine. Sasa tuondoke mguu mosi mguu pili, mimi na wewe, tukamchukua mume wangu kule ndani tumpeleke hospitali aende akatibiwe.
Naona umeamua kupumzika kidogo. Baba. Sasa mbona hata uniagi kama unapumzika baba, mimi naendelea na shughuli zangu. Baba. Baba. Mzee Momba. Baba. Daddy. Daddy.
Yes, yeah, yeah. Oh, yes, yeah, yeah. Mjane, mjane, mjane. Oh, yes,